Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Taarifa Africa TV na hii ni Power 255. Kama kawa bado tunaendelesha gurudumu, ila bado tuko hapa hapa Mbagala Kijichi. Niko na mmoja kati ya watu ambao huwezi ukawaongelea kama una mate mengi mdomoni wala meno yaliyokuenea. Ni miongoni mwa mshiriki ambaye ameshiriki katika tamthilia ya Shilingi.
Nini Levi? Umeumia wapi?
Wema, Wema. Okay. Relax. Come on.
Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka
Yes, huyu anaitwa Wema. Ila ndio
Yeah, ni kweli.
watu wengi wanatamani kujua jina lako halisi ukiachana na Wema.
Mi naitwa Salama Yahya Hamza.
Salama Yahya,
Hamza.
mtoto wa Kiislamu.
Kabisa.
Hatari sana, umependeza.
Asante.
Mtu gani ambao unamzingatia sana kwenye masuala ya fashion
Hapa Tanzania au nje?
popote pale?
Hapa Tanzania mi namfuatiliaga sana Wema.
Wema.
Eh,
Fuatilia sana nani?
Wema Sepetu.
Anamfuatilia sana Wema Sepetu. Tofauti ukiuangalia kati ya watu wawili, huu ni Wema wa shilingi, si ndio? Lakini yeye mtu ambaye anamfuatilia sana kwenye masuala ya fashion anaitwa Wema Sepetu. Wewe ni mwigizaji sasa hivi na imekuwa umeenda kuwa maarufu sana kuendana na unavyoonekana, sauti. Watu wamehisi kwamba unamwiga sana Wema, ni kweli? Anacheka.
Simuigi Wema. Unajua hapa yenyewe naongea sauti yangu eh? Ila nikitaka kumwiga naweza, ila simuigi Wema. Mimi naongea sauti yangu niliopewa na Mwenyezi Mungu na ndio hii hapa naiongea sasa hivi.
Hebu mwige kidogo Wema tuone. Ah, usifanyie hivyo bwana.
Sipendi kupenda kutumia kitu cha mtu au ambacho ametumia kukifanya kama, yani kitu chake nikifanya kama mi changu, ila napenda kuchukua kitu kujifunza, lakini sio kumwiga eti mtu anaishi hivi na mimi niishi hapana. Ila mimi nampenda tu Wema na yani simuigi yeye, yani siongei kama yeye, ila mimi nampenda tu dada.
Unampenda tu Wema.
Yeah.
Ushakutana naye Wema Sepetu na ukamwambia kwamba Wema, mimi nakupenda?
Nilivyomuona nimeshindwa hata kumfuata, yani jinsi nilivyokuwa, yani nashindwa hata kumfuata, lakini sikumfuata. Yeah.
Kiufupi kwamba Wema ndo mtu ambaye unamfuatilia. Umeniambia Wema unamfuatilia sana kwenye mazingira ya fashion. Hamna kitu kingine ambacho unakifuatilia kwake?
Unajua ukimpenda mtu unamfuatilia kila kitu anachokifanya. Yeah. Na hata kama anafanya mabaya sio kwamba ufuate yale mabaya yake. No. Kwa hiyo mimi namfuatilia Wema kwa kila kitu kwa sababu nampenda. Na kumpenda mtu sio mpaka yani watu wote wajue, ni siri yangu moyoni. Maana kuna wengine wanasema yeye anampenda Wema, hajamposti, sijui nini, nini, haendi kwenye nini zake. No. Kumpenda mtu ni siri yake mtu mwenyewe moyoni. Na ndio maana mapenzi yamewekwa kwenye moyo. Ingekuwa kama hivi yani unampenda mtu na moyoni mwako unaweka hivi tunaonana kabisa, sijui tungekuwaje.
Angalia pale alafu useme nampenda Wema.
Nampenda sana Wema.
Kama siku utapata nafasi ya kuongea naye utamwambia kitu gani?
Mimi nikipata nafasi nitamwambia Wema, mimi nakupenda ndani ya moyo wangu. Yaani nakupenda tu, haijalishi unaigiza, haijalishi nimependa sanaa yako. Yaani mimi moyo wangu tu umempenda yule dada. Hivyo yani. Alafu mengine nitamwambia anaendelea nampenda kwa sababu gani.
Sawa, hicho ndio kitu ambacho unapaswa ukizingatie kwamba Wema wa shilingi anakwambia anampenda sana Wema Sepetu. Watu wengi sana wamekuwa wanakufananisha na Wema. Okay, sawa, unajisikiaje baada ya watu wengi kukufananisha na mlimbwende Wema Sepetu? Wewe unaliongeleaje hilo swala?
Unajua watu wao ndo wanaona eh? Mimi sioni kitu. Kwa hiyo siwezi mimi nikajisifia, ila Najisikia vizuri kwa sababu mimi Wema nampenda, nampenda sana tu. Kwa hiyo mimi najisikia tu furaha, ila zamani kidogo nilikuwa nimefanana naye, nilikuwa kidogo kisura chembamba chembamba, vimacho fulani hivi vimeenda hivi, vimacho vya samaki.
Unavijua macho ya samaki wewe?
Ila sasa hivi nimenenepa mashavu, yani nimejaa kiukweli. Kwa hiyo ile kwamba yani watu walikuwa wananiambia unafanana kwa mbali kama unakuja kuja Wema hivi, anakuja anakuja, yani watu walikuwa wananiambia.
Shavu la shilingi limekunenepesha.
Yeah, nimenenepa kidogo, yes.
Kana shilingi wanawalipa vizuri.
Wanatulipa vizuri. Unajua ukipata riziki kidogo unatakiwa ushukuru. Hata Mungu mwenyewe anasema nimekupa wewe kidogo, kuna wengine sijawapa, nimekuja kukupa wewe. Kwa hiyo mimi nasema ni kazi ambayo nashukuru.
Okay, unaweza kunielezea story yako kwa ufupi tokea umeanza sanaa mpaka sasa hivi umekuwa Wema wa Shilingi?
Kiukweli kwanza watu wajue wa Tanzania kwamba mimi nina kipaji. Siigi wala sijasomea wala sijafundishwa. Yaani ni Mwenyezi Mungu kanishushia tu hiyo. Mimi sanaa nimeanza muda mrefu kakaangu. Nimeanza 2010. Na kwanza nilikuwa sijui kama nina kipaji. Mtu ambaye aliyenivutia na kunifanya niigize na kunifanya nijue kama nina kipaji ni Elizabeth Michael.
Lulu.
Lulu. Ndo alonifanya mimi niingie kwenye tasnia ya sanaa. Kuna siku nilikuwa naenda dukani kuna mafuta ya taa. Kuna wakaka wakapita hivi, walivyopita wakanisimamisha. Simama simama. Jamani, hii mbona kama casting? Nikamwambia, kwani nyie casting ndo nini? Mnanichanganya mimi, naondoka zangu na kigauni changu mwenyewe naruka ruka. We mtoto simama bwana wewe. Sacha nikapanda hewani mkubwa mbaba akanishika hivi. Nikamwambia vipi? Unajua unatufaa sana kwenye kazi yetu. Wakaniambia wenzake, huyu anafaa, kanafaa. Nikamwambia sasa kwani casting ndo nini? Wakasema sisi tunaigiza, kundi letu liko kule juu. Kwa hiyo wakanichukua wakanipeleka mazoezini kwao. Nikafanya mazoezi, lakini nikawauliza, kwani huko tunapoenda kuigiza nitamuona Lulu? Wakasema Lulu utamuona, twende. Sasa nimefika mazoezini, naambia Lulu yuko wapi? Lulu atakuja.
Umepatwa na nini Levi? Umeumia wapi?